Forward with real menace here.
Ya habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo.
Brilliant from Messi. Oh, what a goal that is!
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.
Okay, wana Vumbua TV, leo tupo katika siku ya leo, siku nzuri sana ya kuangalia michezo iliyotokea, lakini hapa tuna zaidi ya kuongea, lakini tunaongea yale yaliyokuwa yanahusika kwenye habari za michezo, na habari hizo za michezo sometimes zinafurahisha, ni kwa kama comedy hivi inavyoanza, huwezi kuamini kwa nini naongea hivi. Habari hii inafurahisha sana pale ambapo naona kwamba Vumbua TV inafuatilia habari kiundani zaidi na kuona kwamba kupata historia ya Haji Manara na Haji Manara jinsi anavyosema Yanga Sport Club kwamba anahitajika Yanga Sport Club ili aweze kufanya kazi Yanga Sport Club, maana ni mzao wa Yanga Sport Club, amekulia Yanga Sport Club, amevua jezi za Yanga Sport Club. Habari hii imekuwa ni ya utata zaidi pale ambapo wakisikia wana Simba na Simba jana ikiwa imesherehekea siku yake ambayo imekuwa ni siku nzuri sana kwa siku ya mabingwa ya Simba Sport Club, ambapo jana Manara alishuka na helikopta pamoja na mtu mmoja ambaye anajiita Mnyama Diamond Simba Platinum, ambaye huyo sasa Diamond Platinum jana alikuwa na helikopta alishuka na Diamond na Manara. Lakini katika yote kwa yote, hiyo habari hiyo tunaileta habari iliyokubuu na habari iliyokuwa nzuri pale ambapo tunamuona Diamond alivyofurahisha kilingi jana ndani ya uwanja wa Mkapa. Lakini hapo sasa tunakuja kuangalia ukweli ambao unaelezewa wa Manara kuenda Yanga Sport Club. Baada ya Yanga Sport Club kumng'oa CEO wa Simba ambaye anaitwa Senzo ambaye alikuwa ni CEO wa Simba ameng'olewa na Yanga Sport Club, na Yanga wamemsainisha ili aweze kuwasaidia katika kubadilisha mbadiliko wa Yanga kwenda kwenye kampuni kwenda kwenye mfumo wa kisasa kama Simba Sport Club inavyoendesha mambo yake. Lakini baada ya hapo ikaonekana kwamba Yanga Sport Club inahitaji tena muongeaji mwenye kuweza kuhamasisha ili aweze kufanya vizuri katika mambo yake na kupata pesa. Maana huyu Manara ameonekana kwamba ni mwiba katika ligi kuu ya Tanzania bara, jinsi anavyoisifia Simba Sport Club na kuonekana kwamba klabu zingine sio timu. Kweli Manara anavutia na anaweza kuhamasisha sana, lakini yote kwa yote hatuna mengi zaidi ya kusema ukweli kwamba Manara yu tayari kufanya kazi popote kama mfanyakazi. Lakini uongo mbaya, kuna habari zile ambazo tumezinusanusa na kuzipata kiukweli mitandaoni na kujaribu kuuliza kiunafiki kidogo ili kuweza kumpata Manara kwamba ni jinsi gani tetesi hizi zimeundwa. Sababu unakumbuka kuna kipindi fulani Manara kabla ya wiki hii kuisha aliongelea kwamba ataweza kustafu au kuacha kidogo kazi Simba Sport Club ili awapishe wengine. Na kuna kauli nyingine ambayo aliweza kuongea Manara kwamba yeye atamtafuta mtu mkali zaidi au mtu zaidi yake ili aweze kuwa muongeaji wa Simba Sport Club. Hizi kauli zinakuja pale ambapo vitu kama hivi vinatokea, ambapo tetesi zinaonekana kwamba anataka amie kwenye timu ya babake. Lakini habari hizo zinakuja kwa wanasimba kuumia zaidi pale ambapo akamuona Senzo kusainishwa na Yanga, na vile vile Manara jana akiwepo kwenye kazi ya Simba Day na kupamba sana Simba Day. Leo wanasikia kwamba Manara anaweza kuongelewa kwamba anaenda Yanga Sport Club. Yanga Sport Club imekuwa ni timu ambaye kidogo inataka competition na Simba Sport Club, maana Simba na Yanga wanategemeana wao kwa wao. Ndio maana hizo timu zinaombeana ziwepo kwenye ligi. Ili Simba apate hela lazima Yanga awepo, na Yanga apate hela lazima Simba awepo. Kuna vitu ambavyo wanazidiana katika uongeaji. Kwa kweli Simba sasa hivi imekuwa ni timu ambayo inakusanya hela nyingi kulingana na muongeaji wake na uhamasishaji wake, na mambo hayo yamewagusa Yanga kwamba wanaenda kwa babake Manara ili waweze kumshauri babake huyo mtoto wake aweze kuja Yanga Sport Club. Lakini Manara baada ya kusikia hayo amesema amekuwa mtu mzima sasa hivi aendeshwe na babake, lakini sio habari hizo za kuweza kusema ukweli kwamba ni tetesi, Lakini tetesi za kimtandao kwamba Manara ni mtu anayefuatiliwa sana, kwamba Manara ni mtu ambaye anapendwa, lakini katika kupenda kwake Yanga wanataka kwenda kwa mzazi wake. Lakini je, fikiria kwa umri wa Manara, kweli baba yake atamweza Manara kwamba atamhamisha kwenda kwenye timu ambaye haipendi? Mwisho wa siku inaonekana kwamba Yanga wanatangatanga tu jinsi ya kumshika nani aweze kuisaidia timu hiyo. Pesa bila muongeaji haiwezi kufanya kazi, ndiyo maana Manara atabaki kuwa muongeaji mwema na mhamasishaji mwema katika nchi ya Tanzania. Habari hiyo tunayo na tutaendelea kuwaletea pale updating yake tutakavyokuwa tunaipata. Usisahau kusubscribe, kulike na
Yeah, habari za dunia zimetapakaa, habari moto moto za papo kwa papo. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment Vumbua TV.